Natamani uende mbele za Mungu, umwambie Mungu kitu ambacho natamani aseme na wewe siku ya leo. Amen. Hata kama sio kitu chako binafsi, lakini kupitia mwenzako utajua kama Mungu amezungumza na wewe. Hebu ingia mbele kwa maombi na muda wa dakika 5 tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Endelea kuomba, tunazo dakika 5. Endelea kuomba. Rakazoto brikia jetakayabaya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tuna huo muda mchache. Jeteketekerabazotokoramandia. Yes. Yes. Karabazetekea mandokushikia. Rabazatakaya. Zimebaki dakika 3. Mwambie Mungu zimebaki dakika 3. Jita katayabaya. Remendozoko rabadika. Jeta kazataka rabazeke. Jiprakados. Yes. Yes. Zimebaki dakika 2. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Naweza nikaongea na wewe kaka? Yes, please. Yes, yes. Nataka niongee na wewe kwa habari ya mke wako. Kuna kitu nakiona kwa habari ya mke wako.
Ndio.
Mke wako kuna watu wanamchezea sana kazini. Kuna kipindi alitoka kazini wakawa hawatamani arudi tena kazini,
Ndio, ni kweli.
kwa sababu kuna spirit ya witchcraft, sawa eh? Anayo mtu wa kazini, na kila wakati anajitahidi kumwattack sana mke wako. Kila akijitahidi kumwattack mke wako hakifanikiwi. Kila akijitahidi kumwattack mke wako hakifanikiwi. Lakini ni mtu ambaye yuko karibu naye. Ndio maana ukiangalia kuanzia mwezi uliopita, sawa eh?
Ndio.
Kuanzia mwezi uliopita, kama hujazungumza na mke wako, unaenda kazungumza naye. Alikuwa anapata shida sana kwenye ndoto, anaota mauti mauti. Kila wakati akawa anaota mauti mauti, na kinachomsumbua ni kwamba anahisi kwamba wale watoto watabaki na nani. Na bad enough ni kwamba huyo mtu yuko karibu naye huko anapofanya kazi, lakini anajitahidi sana ili mkeo aondoke pale kazini, na hata ukimuuliza atakwambia. So we'll pray today, Sawa eh?
Sawa.
Kwamba hakuna nguvu ya giza yoyote itakayoweza kumdhuru mke wako, kwa sababu pia ni kama ana ugonjwa wa kurithi. Umesikia?
Ndio.
Naona kama ana ugonjwa wa kurithi. Hicho kitu kiliwahi kutokea kwa mama yake, kikatokea kwake, na kama tukikiacha hicho kitu kitakuja na kwa watoto. Namuona na changamoto kwenye eneo la haja kubwa. Kwa hiyo hicho kitu kakirithi kwa wazazi wake. Sasa you need to be very careful and to pray for it, sababu kuna uwezekano mkubwa sana kikatoka kwake kikaja kwa watoto, na kikitoka kwa watoto kitaenda mpaka kwa wajukuu, kwa sababu ni kitu ambacho cha kurithi. Piga magoti. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, asante Mungu kwa sababu najua wewe ndiye uliyemlinda siku zote na utaendelea kumkinga. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, hataondoka sehemu anayofanya kazi mpaka wewe mwenyewe uamuru aondoke, ndio ataondoka. Lakini as long as haujaamuru hataondoka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Yeye na mkewe ni mwili mmoja. Nina cancel ugonjwa wowote ulioko kwa mkewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Sante Mungu kwa sababu unaweza. Sante Mungu kwa sababu unafanya. Kuanzia sasa huo ugonjwa hawatakuwa nao watoto tena, na hata yeye nina cancel it katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Sante Mungu kwa sababu unaweza. Sante Mungu kwa sababu unafanya. Ni katika jina la Yesu Kristo wa ninaomba nikiamini. Amen. Amen. It is done. It is done.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Renatus.
Kwenye ibada ya leo mtumishi wa Mungu amezungumzia changamoto ambayo mke wako anaipitia kazini. Je, ni kweli anapitia hiyo changamoto kazini?
Ni kweli anapitia changamoto kazini kwa sababu amekuwa akisikia maneno maneno kutoka kwa marafiki zake kwamba anapigwa sana vita, na kuna wakati kama mtumishi alivyosema, kuna wakati alichukua likizo, ndo kipindi nahisi ambacho alipambana sana asirudi kazini. Yaani hiyo ni kweli kabisa,
Na zile ndoto ambazo alikuwa anasema kwamba mke wako alikuwa anaota ni kweli?
ni kweli.
Alikuwa anakuambia?
Huwa ananiambia alikuwa anaota ndoto ambazo zinahusiana sana kazini kwake na zinaashiria kama kuna vita, lakini tulikuwa hatujui specific ni mtu mmoja au ni kikundi, kitu kama hicho.
Na mtumishi wa Mungu pia amezungumzia kwamba ni mtu wake wa karibu. Je, mmeshaligundua kwamba huyo mtu ni nani?
Hapana, hatujagundua.
Amina. Baada ya prophecy ya leo naamini Mungu ameshamfungua mke wako na kitakuwa shwari kazini kama mtumishi alivyosema kwamba asiache kwanza.
Amina, amina. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Kuna changamoto ambayo mke wako alishawahi kupitia kuhusu kupata tatizo kwenye haja kubwa?
Ni kweli aliwahi kupata shida ambayo ni wanaita bawasiri. Alishakusumbuliwa muda mrefu sana na hiyo bawasiri. Nafikiri ndio hiyo ambayo akili yangu ilikuwa inaniambia wakati ananipa hiyo prophecy, kwa sababu amesumbuka kwa muda wa miaka kadhaa na hiyo shida. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu mtumishi anasema kwamba ni ya kurithi na itaenda mpaka kwa watoto. Namshukuru Mungu kwa sababu ametenda.
Amina. Kwa baada ya leo Mungu ametenda, haitofika tena kwenye kizazi kingine, amekuwa totally free.
Amina, amina.
Mungu ataenda kukubariki.
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Mungu ataenda kukubariki. Na Nikiziangalia hizo baraka itakuwa ni ghafla bin vu. Lakini changamoto ambayo ninaiona, mara ya mwisho kunywa pombe ilikuwa ni lini?
Mwaka mmoja umepita.
Kwa sababu nikiziona hizo baraka za Mungu zikija, sawa, kitu ambacho utaanza kukifanya ni kuanza kunywa pombe. Kwa sababu hata mazingira uliopo sasa hivi, sawa, kuna watu ambao wanakuzunguka wanakunywa sana pombe. Umeelewa? Ninachosema ni kweli. Naziona hizo baraka zikija, sawa, unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu ni kama Mungu ataziachilia hizo baraka, sawa, alafu akuone unafanya nini. Kwa sababu kabla ya hivi vitu ambavyo vinataka kutokea, ulikuwa na uwezo mkubwa sana. Sasa Mungu akupa nafasi nyingine tena. Umenisikia?
Ndio.
Mungu akupa nafasi nyingine tena. Ataenda kurelease blessings zake na utaenda kuzipokea. Lakini changamoto ambayo ninaiona ni kwamba utatoka alafu utaanza kunywa pombe. Lakini sio tu kunywa pombe, kuna umuhimu pia ukaoa. Unaelewa? Unaelewa kwa nini nasema hivi?
Naelewa.
Kwa sababu once hizi baraka za Mungu zikija ndani yako, hiyo vitu viwili hautaviacha. And sijui huyu mtu katokea kwenye maisha yako au atatokea. Ninaona jina juu yako limeandikwa Anna. You need to be very careful na huyu msichana. Kwa sababu ni kwamba atakuwa na hizo spirit. Nisiongee sana. So you need to be very careful, sawa? Eneo la pombe na eneo la wasichana. Kwa sababu naona ndio mitego ambayo shetani anataka kukutegea. Piga magoti. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, najua unaenda kumpa nafasi nyingine tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ukamsaidie Mungu, umtoe kwenye hii mitego katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Sante Mungu sababu utafanya. Umtoe katika pombe na umtoe katika hao wasichana. Mungu kapate kumsaidia akaoe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ninaomba nikiamini. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Eliud Christopher Mpwelo.
Eliud, kwenye ibada ya leo prophetic, mtumishi wa Mungu ameelezea namna gani Mungu anaenda kukubariki sana.
Ndio, ameelezea namna ambavyo Mungu anaweza kanibariki sana.
Ndio, na akasema kwamba anaona lakini kuna tatizo, na hili tatizo ni kitu ambacho amekiona kimefanyika kwa nyuma.
Ndio.
Amesema kwamba ulikuwa unakunywa pombe na naona kwamba ukibarikiwa sana itakuja kuwa ni tatizo. Je, ni kweli ulikuwa unakunywa before?
Ndio, niko nakunywa.
Na ulikuwa unapitia hali gani wakati kwenye pombe? Je, ulikuwa una baraka au ulikuwa unaonaje?
Of course kwenye situation ya kunywa ilikuwa inaniharibia tu mambo yangu kikweli. Kwa hiyo sikuwa na faida yoyote kwenye unywaji wa pombe.
Na maisha yako sasa hivi yakoje baada ya kuacha pombe takriban mwaka mmoja?
Yeah, of course mabadiliko yapo kiafya, lakini pia hata kimahusiano na watu ambao wananizunguka.
Namuona mtu sio ambaye amekuja naye au ni mama yake, kavaa kama sketi ya purple au ya pinki pinki hivi, kitu kama hicho. Kama kuna huyo mtu anaweza kusimama. Kuna kitu ambacho Mungu atakifanya kwako kuanzia mwakani kwenda mbele. Kuna vitu viwili vitatokea kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, Mungu ataku uplift kwenye kazi yako.
Amen.
Sawa?
Ndio.
Imekuwa ni njia yako ya muda mrefu sana.
Ni kweli.
Imekuwa ni njia yako ya muda mrefu sana. Lakini kitu cha pili, Mungu ataenda kukuongeza kwenye eneo la kilimo. Na kuanzia mwakani utalima, hautapata loss.
Amen. Amen. Amen.
Kuanzia mwakani ninakuona maisha yako yakiwa yamebadilika kabisa.
Amen.
Kila wakati ambapo unamtolea Mungu ndani yako unajua kabisa mimi ni kingdom financer, Mungu anasikia kilio chako. Ninakuona kuanzia mwakani ule uchungu wote, kila kitu ambacho kilitokea kwenye maisha yako before, kuanzia mwakani, mwakani, mwakani utaenda kusimulia watu wengine. Kuna vitu viwili ambavyo vitatokea zaidi ya hivyo vitu ambavyo nimekuambia mwanzoni. Sawa eh? Na hivyo vitu sitakwambia leo, nitakwambia baadaye ukija ofisini. Shida moja ambayo naiona kwako, sawa eh? Ninaiona roho ya babu yako. Ndio maana ukijitahidi kwenda mbele, wao wanajitahidi kukurudisha nyuma. Lazima tudili na hiyo roho leo, sawa?
Sawa.
Ili kuanzia hapa Mungu akakufanikisha.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. Come out! Out! Achieni haraka. Come out! Out! In the mighty name of Jesus Christ. Come out! Aya, mwachie haraka. In Jesus' mighty name. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. In Jesus' mighty name I pray. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hilary Kwai.
Mtumishi wa Mungu ametoa prophecy akasema kwamba mwakani anakuona ukifanikiwa sana katika eneo la kilimo. Ni kweli unafanya kilimo?
Ni kweli namshukuru Mungu kwa hii prophet. Nafanya kilimo, nafanya mkoa wa Dodoma pamoja na Pwani ambayo nalima miogo. Yeah.
Na kwa sasa kilimo kikoje mpaka mtumishi wa Mungu amesema kwamba mwakani utafanikiwa sana, inamaanisha kwamba sasa hivi kuna hatua ambazo unapitia.
Yes, sasa hivi kama sasa hivi nimelima miogo ambayo kuna nimevuna kiasi bado sijamalizia pamoja na alizeti. Yes, kwa hiyo ni kitu ambacho nakifanya kwa sasa.
Amen. Mtumishi wa Mungu pia ameongelea kuhusu kazi yako. Ni kitu ambacho ulikuwa unapitia au kitu gani ambacho ulikuwa unamsihi Mungu kuhusu kazi?
Kusema kweli ni kitu ambacho nilikuwa nakipitia hata leo nilipokuwa ninakuja. Kuna challenge napitia ofisini. Nilikuwa namwambia Mungu, kuna rafiki yangu, kuna mtu ambaye amepata opportunity sehemu nyingine. I was very excited, nikafurahi sana. Mwisho wa siku nikamwambia Mungu, naamini na mimi nakuwa the next kwenye hii safari. So namshukuru Mungu kwa kuwa amesikia maombi yangu.
Amen. Mungu akubariki sana.
Kuna kitu nakiona kikifanyika kwenye maisha yako. Ninakuona ukiwa umesimama mbele, afu nyuma kuna watu wengi.
Sawa.
Unaelewa?
Sawa.
Nyuma kuna watu wengi. Na Roho Mtakatifu ananiambia kwamba kitu ambacho Mungu kakiweka ndani yako, amekudesign kuwa kiongozi.
Sawa.
Na ndio maana kila sehemu watu wanapenda kukusikiliza.
Sawa sawa.
Naongea ni kweli?
Ni kweli.
Una elimu gani?
Na form 6.
Form 6.
Ndio. Lakini nimestruggle kweli. Nimerudia mara mbili lakini sijafaulu.
Ume?
Nimefaulu lakini sio elimu ya kufika degree. Yaani nimestruggle kweli kuvuka pale.
Kwa nini nimekuuliza kwa habari ya elimu? Kwa sababu nimeona mafiga matatu. Nimeona figa la kwanza umelivuka, figa la pili umelivuka, figa la tatu likawa ngumu kulivuka.
Sawa. Ni kweli kabisa.
Unaelewa eh?
Kweli.
Manake darasa la 7 umevuka, form 4 umevuka, hapo kuingia form 6 imekuwa ni shughuli kulivuka.
Na ni kweli nimerudia mara mbili sijafaulu. Napata tu 4 4.
Kwa sababu kitu ambacho ananionyesha Roho Mtakatifu ni kwamba ni lazima uhudhurie mafiga manne.
Sawa.
Umeelewa eh?
Sawa.
Mungu akusaidie na atakusaidia, sawa eh?
Amina.
Uweze kufanya masomo zaidi ya form 6.
Sawa.
Kwa sababu hatima yako ni kubwa. Mungu ndivyo alivyokudesignia wewe.
Ndio.
Umenisikia?
Sawa.
Usikate tamaa. Sawa eh?
Sawa. Sawa baba.
Karudie tena hayo masomo.
Sawa baba. Sawa.
Sawa eh?
Sawa baba.
Rudia tena, kabla hujarudia njoo nitakuombea
Sawa.
uweze kurudia hayo masomo.
Taanza mwaka huu.
Na unaanza mwaka huu eh?
Taanza mwaka huu.
Yes.
Kwa sababu nakuona una hatima kubwa sana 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 katika ishu ya uongozi. Wakati namuuliza Mungu kwa nini anafeli mitihani katika ulimwengu wa roho, nikaona sawa, msichana wako wa kwanza uliyefanya naye mapenzi alikuwa na spiritual husband, na hiyo spirit imekuletea vitu viwili. Kitu cha kwanza, inakufanya hata mwisho wa mwezi usifike. Yaani ukipokea mshahara wako leo hauwezi kufika nao mwisho wa mwezi,
Ni kweli, sasa ushaisha.
ushaisha.
Ndio.
Na kitu cha pili ndio inayosababisha ushindwe kufikia kwenye ule ukuu. Wanajitahidi kukufelisha mitihani, wanajitahidi kufelisha mitihani.
Sawa sawa.
Umesikia?
Sawa sawa.
So we need to cast out that spirit in the mighty name of Jesus Christ. Achia haraka. Come out! Ondoka haraka. Come out!
Wewe Master Key, umemfungua na huyu.
Kwa nini mnamtesa?
Umemfungua na huyu.
Kwa nini mnamtesa? Eh? Najua alipokuwa amepiga magoti chini, nikataka kumwombea tu, Roho Mtakatifu akanikumbusha kitu. In the mighty name of Jesus Christ. Ondokeni haraka. Achieni hicho kitu cha uongozi. Si mnajua yeye ni kiongozi.
Ni kweli. Ni kweli. Tunaondoka. Tunamuondoka. Tunaondoka, tunamwachia.
Acheni haraka.
Tunamwachia.
Na kuhesabia mpaka 3.
Tunamwachia.
1, 2, 3. Jesus name. You are free. You are free.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina unaitwa nani?
Majina naitwa Emmanuel Robert Malimi.
Emmanuel, mtumishi wa Mungu amekupa prophecy akakwambia kwamba utafaulu mitihani. Kuna changamoto yote ambayo ulikuwa unapitia shuleni labda?
Ni kweli nilirudia 2022 QT. Baada ya kurudia 2023 sikufaulu vizuri, nikapata division 4. Kwa hiyo siku qualify. Kabidi pia nirudie. Niliporudia 2023 nikamaliza 2024. Pia sikufaulu, nikapata division 4 ile ile. Kwa hiyo nikawa nimeacha kwanza kusoma, lakini kwa pia kuzungumza mtumishi nitarudi tena shule na naamini nitafaulu.
Amen. Kwa hapo baada ya kufeli kwa awamu hizo zaidi ya tatu, ulishakata tamaa ukasema kwamba urudii tena, ilikuwaje?
Hapana, nilisema nitajaribu tena kwa mara ya mwisho nione kama nitafaulu au vipi. Lakini kwa neno la mtumishi sasa hivi nitarudi tena. Ya, nitarudi tena.
Amen. Lakini pia amezungumzia kwenye kazi ambayo unaofanya, mshahara ambao unaopata haufiki mwisho wa mwezi. Hili jambo ni la kweli?
Ni kweli kabisa. Toa na takriban mwaka 2021, yani mshahara haufiki mwisho wa mwezi. Yaani mpaka sasa hivi haufiki. Sasa hivi ishaisha. Yaani haufiki kabisa. Yaani najitahidi ni hata nikiweka akiba vipi, natokea changamoto yoyote tu utaishi. Haufiki.
Nini kinatokea? Ni kwamba ule mshahara ukitoka tu ni matatizo yanazidi au ni kitu gani ambacho kinatokea?
Yaani kitu ikitokea tu labda wakati mtu akakuazima hela afu asikurudishie. Ya, na itokea hata mtu tu wa karibu akakuazima lazima hiyo hela nitakurudishia wiki ijayo, hakurudishii. Sasa mwezi huo unashindwa kufikia wewe mwezi. Na huwezi kumnyima, na kuja yani kwa jambo tu la kawaida sana. Kwa hiyo imekuwa tu ikijitokeza ikijitokeza na imepelekea mpaka kuwa na deni sasa. Kwa ukiwa na deni sasa, kwa mshahara unakuwa unazunguka kwenye madeni. Ndio hivyo.
Amen. Kwa hiyo kuanzia 2021 mpaka leo Mungu amekuona na umepata deliverance.
Ya, na kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa kweli amenifungua na nimefurahi sana kwa habari ya uchumi pia amenigusa.
Namshukuru sana. Na mimi sasa hivi sasa mshahara wangu utafika mwisho wa mwezi.
Amina. Na kuna jambo lingine pia mtumishi wa Mungu alizungumzia kuhusu spiritual vitu ambavyo vinatokea. Je, ni kweli kwamba spiritual wife labda unakuwa unaota ndoto kutoka kwa ule mtu wako wa kwanza ambao mtumishi wa Mungu alikuwa anaongelea?
Ya, kozi kweli nilikuwa naota zile ndoto za alizozungumza, nilikuwa naota sana sana. Najitahidi sana kuwa naomba, lakini bado hata kazini, sasa inakuwaje kazini? Sasa kazini labda nimeingia, labda kazi zangu zingine naingia usiku. Sasa usiku inabidi uwe macho, usilale. Ya, kwa hiyo ikisinzia kidogo inatokea.
Ukisinzia tu kidogo ndoto inakuja. Ukiwa kazini inakuja.
Hata ukiwa kazini nakuja, lakini hivi karibuni ndio zimekatakata hivi karibuni. Ya, yani kwa mwaka huu umeanza sijaona, lakini miaka iliyopita kwa nyuma ilikuwa inatokea mara kwa mara ya.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe kwa kuwa amekufungua na yote.
Amina, namshukuru sana Mungu kwa kweli kwa kuniona, naamini mambo yanaenda vizuri.
Amen.
Amina.
Naweza nikaongea na wewe dada. Kuna kitu ambacho nakiona kwako.
Hapana.
You need to be very careful. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu ninaona damu, unaelewa?
Ndio.
Naona damu zimemwagika. Naona damu zimemwagika. Kuna spirit ipo ndani yako. Sawa?
Ndio.
Na hiyo spirit itakachokuwa inafanya, kila ukibeba mimba, hizo mimba zitakuwa zinatoka. Unaelewa?
Ndio.
Kila ukibeba mimba, hizo mimba zitakuwa zinatoka. Kwa sababu naiona spirit kwenye tumbo lako. Unasali hapa?
Ndio.
Unasali hapa.
Ndio.
Naiona spirit kwenye tumbo lako. Weka mkono kwenye tumbo. In the mighty name of Jesus Christ. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mmekaa kwenye tumbo lake? Eh? In the mighty name of Jesus Christ. Msijiangushe. Ninajua nataka kujiangusha alafu mnione mmetoka. Mnanipiga fix. Kwa nini mnamtesa? Eh? Speak out! In the mighty name of Jesus Christ. Dada, kuna wakati ulikuwa unajisikia tumboni kama kuna kitu kinacheza.
Nikiingia period kuna kitu huwa kinacheza afu damu inatoka mabonge sana.
Hiyo ilikuwa ni spirit. Umesikia? Ni spirit. Yaani kitu ambacho kingekuja kutokea, hata ukipata watoto, ukitaka kuzaa, ukitaka kujifungua, sawa, hizo mimba zinakuwa zinatoka, zinatoka, zinatoka.
Ndio.
Kwa sababu wakati umekaa hapo, niliona nyuma, sawa, ni kama damu zinatoka. Na ndio maana kitu ambacho nikiona, sawa,
Ndio.
damu zilikuwa zinatoka kama mabonge mabonge. Ndio kitu ambacho nilikiona. Kwa hiyo hata ukija kupata mimba, kitu ambacho kitatokea, mimba zitakuwa zinaondoka. Hizo spirit bado hazijatoka.
Naomba unisaidie baba.
Wala haina shida, Yesu atakusaidia, sawa?
Okay.
Yesu atakusaidia. Wala haina shida.
Okay.
Weka mkono wako kwenye tumbo. Haya. Wakati wenu umefika sasa. Ni wakati wa kutoka.
Na kuruhusu Roho Mtakatifu ukashuke kama moto ndani yake. Yes. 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 Na kuhesabia mpaka 3. Unaondoka na kumwachia huyu binti. 1, 2, 3. Jesus name. You are free. You are free.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Za uzima.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Kandi.
Changamoto ambayo mtumishi wa Mungu ameelezea leo kwenye prophecy ni kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua kwa muda gani?
Kwa miaka mingi sana.
Nini kilikuwa kinatokea?
Nilikuwa nikiingia period kunakuwa kuna kitu kama kinakunywa damu na damu inamwagika mabonge sana, na nilishaenda kwa magaino lakini walikuwa hawaoni shida ni nini kwa miaka mingi sana.
Na hiyo changamoto ilivyokuwa ikikusumbua takriban kwa hiyo miaka ambayo ulikuwa unasema ulikuwa haupungukiwi na damu, labda ulikuwa unajisikiaje?
Hapana, damu ilikuwa ipungukiwi, lakini kile kitu kilikuwa kinatembea tumboni kwangu na kinakuwa kinakunywa ile damu yangu ya siku.
Na ulikuwa unasikia kabisa kinatembea, kila ukiingia kwenye hedhi unasikia kinatembea tumboni.
Ndio kinakuwa kinatembea tumboni.
Na leo pale mtumishi wa Mungu alivyokuwa anakuombea, nini kimetokea?
Kilikuwa kinatembea na kuacha, kinatembea kinaacha. Alipoachia ule moto kwa nguvu, kile kitu kikaa kama kimeshuka sasa kwa chini.
Amina. Na sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia tumbo kama linaunguruma.
Amina. Kwa kile ambacho una confirm alichosema mtumishi wa Mungu ambacho amekiona leo kwenye ibada ya prophetic ni kweli.
Ni kweli ndio.
Na Mungu amekufungua siku ya leo.
Amen.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Funga macho yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. Miguu kuanzia sasa ikapone sasa. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. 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 Naamuru kuanzia leo hii miguu yako imepona sasa. In the mighty name of Jesus Christ. Listen to me. Kila wakati ambapo ukiwa unakaribia breakthrough, sawa eh?
Ndio,
Kuna kitu kinatokea, miguu yako inaanza kuuma.
ni kweli,
Na miguu ikianza kuuma, unashindwa kuomba.
ni kweli,
Ukishindwa kuomba, breakthrough haitokei. Na hiyo miguu imekuwa ikiuma kwa wakati. Yaani kila kipindi ambacho unakaribia breakthrough, ndio miguu inaanza kukuuma, inakuuma, inakuuma, inakuuma.
ni kweli. Ndio.
Unaacha kuomba, una focus kwenye miguu. Hiyo miguu yako imepona sasa.
Amen.
Na hiyo breakthrough ambayo Mungu anaiandaa kwenye maisha yenu, mtaenda kuifikia sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Irene.
Irene. Mtumishi wa Mungu ametoa prophecy akasema kwamba kila ukikaribia breakthrough miguu hii inakusumbua. Hii ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Nini huwa kinatokea?
Mara nyingi kila ninapotaka kupata zile breakthrough kubwa kubwa kwenye maisha yangu, kwa mfano nikitaka kuconceive au nikitaka kujifungua, normally miguu huwa inaniuma sana, na I normally kuwa naenda kumuona, na sio kwamba anamfuata mimi, no, yeye huwa anaonaga kwanza kwamba na shida ya miguu, nikimuona ananiombea, then hiyo kitu napita. Kama mnakumbuka hata mwaka juzi nilipokuwa nimeconceive tena, nilikuwa siwezi hata kutembea, kama mnakumbuka. Yeah, kwa sababu tu ilikuwa ni breakthrough ya mtoto. Kwao na sio tu ya mtoto, yani vitu vingi. Hata wakati nafungua kampuni yangu, wakati napata tenda ya kwanza kabisa, niliumwa sana pia na mguu, mpaka nilianguka nikiwa kazini. Ghafla tu out of nowhere, nikajikuta na lose control mguu wa kulia, na kama umeona alikuwa ananiombea sana mguu wa kulia. Na recently Kama wiki 2 mfululizo. Kuna muda ambao huwa ninaamka kuomba kila siku. Lakini huo muda nikiamka kuomba, nashindwa kuomba kwa sababu mguu unakuwa unauma sana, unakuwa kama umekufa ganzi hivi. Kwa hiyo nakuwa nimeconcentrate kukanda huu mguu badala ya kuomba, which is true alichokisema. Kwa hiyo nikimaliza kukanda mguu, nimemaliza naombea mguu then nalala. Naacha kufanya kile ambacho nilitakiwa kukifanya. Yeah.
Kwa hiyo mguu umekusababishia mpaka unashindwa kuendelea na rutini yako ya maombi.
Yes.
Amina. Lakini leo mtumishi wa Mungu amesema kwamba umefunguliwa na hiyo breakthrough ipo karibuni.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Kaka, unavyompenda Mungu, watoto wa mjini wanasema sio kwa nchi hii. Uko tayari kuna vitu usivifanye ili upate hela ya kuja kanisani.
Ni kweli.
Kwa sababu nilikuwa nimeenda kule, nilipokuinua hapa, wakati nimeenda kule, Roho Mtakatifu akazungumza na mimi, akaniambia, yani ana hela ya kula leo tu.
Ni kweli.
Lakini kila wakati lazima uje kwenye ibada.
Amen.
Kuna kitu Roho Mtakatifu ananiambia, sawa?
Ndio.
Kipindi chote ambacho umepitia
Ndio.
ilikuwa ni shule.
Amen.
Umenisikia? Ilikuwa ni shule.
Amen.
Ndio maana kuna kipindi Mungu anakupa hela afu anaziondoa kabisa, anakupa hela alafu anaziondoa kabisa. Kwa nini? Mungu anataka ujue mtu akikosa inakuwaje na mtu akipata inakuwaje. Na siku zote Mungu akishakuweka kwenye shule kama hiyo, jua kabisa ana kusudi kubwa na wewe.
Amen.
Haiwezekani Mungu akakuweka kwenye shule kama hiyo afu akakuacha empty, haiwezekani kabisa. Kuna kitu Mungu anakuwa anakitafuta kwenye maisha yako.
Amen.
Mungu ataenda kukuvusha.
Amen Baba.
Umenisikia?
Amen.
Mungu ataenda kukuvusha.
Amen.
Wakati naongea na wewe, sawa?
Ndio. Ndio.
Kuna dada mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye Angel, sasa hivi hayuko tena kwenye hiyo Angel. Nimesikia pia anahitaji kumwombea. Maombi ambayo ni sawa na wewe. Dada mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye Angel, lakini sasa hivi hayupo kwenye Angel. Anamuuliza Bwana atafanya nini tena. Kama huyo dada yupo anaweza kusimama, lakini wewe unaweza kusimama, wala haina shida, unaweza kusimama. Lakini kuna dada mmoja ambaye the same thing ambacho namwombea huyu kaka itaenda kutokea na kwako pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Hanifa Mwakichalima.
Hanifa, mtumishi wa Mungu alitoa prophecy akasema kuna dada anamuona kwamba anamuuliza Mungu itakuwaje baada ya kukosa kazi kwenye NGO.
Kabisa alichosema ni sahihi. Katika maombi yangu nimekuwa nikimwomba Mungu sana katika hilo eneo la ajira. Nimeacha kazi toka 2020, lakini 2021 imekuwa kimya, 22 kimya, 23 kimya, 24 kimya. Kwa hiyo 25 nimekuwa nikiomba kwa mzigo sana, nikimwomba Mungu kwamba neema yangu ni nini sasa. Yeah. Kwa hiyo alichosema mtumishi wa Mungu pale nikasema ni sahihi kabisa, kumbe Mungu huwa ananisikia kile ninachoomba na wakati wangu umefika.
Hakika wakati wako umefika, hata mtumishi wa Mungu amesema kwamba unaenda kupata kazi.
Amina, amina. Naamini kabisa kwamba ni sawa, maanake ndio hicho nilichokuwa kila wakati naona Mungu tu ameamua yani kunithibitishia kwamba huwa ananisikia. Yeah.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai, baraka unazotaka kuziachilia kwenye maisha yake zikawe halisi, zikawe halisi, zikawe halisi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai. Kitu chochote utakachotaka kumpatia, ninaruhusu hayo mafuta yakawe juu yake sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai. Hayo mafuta yakawe juu yake sasa. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Kama kukutumikia amekutumikia Bwana, mbariki sasa, mbariki sasa, mbariki sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai.
Asante Mungu kwa sababu umefanya. Wabariki na hao dada wote Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Asante Mungu kwa sababu unafanya. Ni katika jina lako takatifu ninaomba nikiamini, tuseme amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Lord Vicky Tumaini Msechu.
Mtumishi wa Mungu ametoa prophecy akaelezea namna gani jinsi unavyompenda Mungu. Yaani kuna namna ambavyo hata ukiwa hauna kitu unatamani kuweza kupata uweze kuja kwenye ibada. Unaweza ukaielezea kidogo?
Ya, ni kweli kwa sababu nampenda Mungu na tamanio langu ni kumjua zaidi, kwa sababu nimegundua kwamba bila Mungu hakuna chochote tunachoweza kukifanya katika chini ya jua hili. Kwa sababu hata katika maandiko anasema kwamba tumjue Mungu ndipo mimi atakapotujilia. Kwa hiyo kumtafuta kwangu Mungu ninampenda sana, kwa sababu bila yeye pumzi yangu ni bure, bila yeye kila kitu kwangu mimi ni bure. Hata nikipata fedha nyingi alafu nikawa sina Mungu, hakuna chochote nitakachoweza kukifanya, kwa sababu bila kuongozwa na yeye itakuwa ni bure. Kwa sababu niliwahi kuwa na pesa, lakini baada ya muda pesa ziliondoka, hata vitu nilivyokuwa navyo viliondoka. Hata ilifikia wakati mtoto akaniuliza, baba, kabla hujaokoka ulikuwa na pesa, lakini baada ya kuokoka hauna tena pesa. Nikamwambia ndio, kwa sababu Mungu huwa anaondoa vile ulivyotafuta kwa njia za tofauti, then anakupa vya kwake ambavyo hataki kuchangamana na chochote, hataki kuchangamana na kingine chochote, kwa sababu ni Mungu mwenye wivu kwetu.
Amen. Lakini pia mtumishi wa Mungu ameelezea kuhusu kazi. Unaweza ukaelezea kidogo sasa hivi issue ya kazi ikoje?
Yeah, kwa kweli naweza kusema issue ya kazi kwangu kidogo sasa hivi ni ngumu. Mimi ni hairdresser, ninasuka, ninafanya makeup, lakini nilikuwa safari nimerudi, yani pamekuwa empty kiasi kwamba siwezi kusema chochote sana kwa sababu napata chakula tu na wakati mwingine nakosa kabisa. Hata nauli ya kuja hapa saa ingine nakosa, ninakuja kwa miguu. Ninachoweza kusema, ninachomshukuru Mungu kwa sababu kila ninapoomba ananipa watumishi wa Mungu walioishi katika hali kama hiyo, kama Elia alipoambiwa akae katika mto Kerithi, kunguru akawa anamlisha, na end of the day akaambiwa akakae kwa mwanamke wa Sarepta, na kule pia akaendelea kutunzwa pia. Kwa hiyo ninaamini katika yote Mungu atakutunza, atatutunza kwa namna yoyote ile, kwa sababu maadam tuna kusudi lake, atatutunza kwa namna yoyote ile.
Amen.
Yeah.
Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu amesema kwamba Mungu atakubariki na utaenda kufanikiwa.
Amen. Nimepokea yote kwa jina la Yesu na ikawe halisi sawasawa na mapenzi yake. Amen.
Mungu akubariki.
Jina la Bwana libarikiwe. Funika macho yako.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa wema wako, asante kwa nafasi ambayo Mungu umetupa kuwa kwenye uwepo wako. Asante Mungu kwa breakthrough ambayo umeachilia katika maisha yetu. Mungu, tunakusihi pokea sadaka zetu kama sehemu ya shukrani. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Endeni kwa amani ya Bwana.